Tukiangazia mengine, mahakama imeamuru afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwasilisha ushahidi kamili katika siku 30 zijazo kuhusiana na kesi ya ufisadi ya aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akiwa na wenzake 10 ambao walikuwa maafisa wa kaunti pamoja na wanakandarasi. Haya yamejiri hii leo ambapo hakimu Charles Ondieki ametoa uamuzi kuhusu ama huo, huku akiongeza kuwa kesi itatajwa tena tarehe 31 Oktoba mwaka huu ambapo mahakama itatoa mwelekeo zaidi. Wangamati ameshtakiwa kwa madai ya ufisadi na ukiukaji na matumizi mabaya ya afisi.
1 to 8, 12 to 19 are represented by several counsel. So it is important to know who will be the lead counsel, and that that is the counsel we intend to supply the prosecution bundle. Further, Your Honor, we intend to supply the evidentiary materials within a period of 30 days. I would like also to know from the lead counsel for the accused persons whether we can serve them in hard copy or soft copy.
So a mention on 31st October 2025 at exactly 9 to confirm compliance and for further directions of the court, including fixing hearing dates.